Mwenyezi Mungu ameikataa talaka. Wewe ambaye unasherehekea talaka, we mja wa aina gani? Binadamu wa aina gani? Hakuna mtu anayefanya sherehe ya talaka. Mtu anafanya sherehe ya ndoa, sio talaka. Binadamu tumepitiliza sasa hivi, tuna maajabu mengi, na ndio hayo yanayotufanya Mwenyezi Mungu akatulani. Ndio unakuta kila siku wewe umekamatwa na huyu, umeshikwa na huyu, unapata mahasara mengi. Unaweza kufanya biashara ikawa inarudi chini, kumbe umefanya sherehe za talaka. Watoto baadaye wanakuja kukudharau, mama alifanya sherehe ya talaka.
Kuachana na baba yangu.
Kwa kitu gani unachokisherehekea?
Kweli.
Hakuna mwanamume mbaya, hakuna mwanamke mbaya, sote ni wale wale, tunashindwa na tabia tu. Tunashindwa na tabia tu, lakini kila mja amepangiwa rehema zake.
Kweli.
Ukitaka kujua rehema yako, muangalie aliye chini yako. Msifanye hivyo watoto wangu wazuri, msifanye hizo sherehe zenu za talaka. Mwenyezi Mungu hapendi, sio Kiislamu wala sio Kikristo.
Kweli.
Hakuna dini yoyote inayopenda mtu akasherehekea talaka. Hakuna hicho kitu. Mimi imeniuma sana kuona mwanamke mwenzangu unasherehekea talaka, tena unasema unajifaharisha. Kwa kweli mbaya sana.